Karibu mpenzi mtazamaji, kwa sasa ningependa nikupeleke moja kwa moja hadi kaunti ya Uasin Gishu ambako mwenzangu Elvis Kosgei yuko pale akiwa na waziri wa maji wa kaunti ya Uasin Gishu. Elvis, uwanja ni wako sasa, utupashe mengi zaidi.
Naam, Wambua, hapa katika eneo bunge la Soy, kaunti ya Uasin Gishu, na kama unavyoona pale, hii ni tanki tu ya maji ambapo serikali kuu kwa ushirikiano na viongozi wa eneo bunge hili la Soy, akiwemo mbunge wa Soy Caleb Kositany pamoja na katibu katika wizara ya maji ambaye ni Bwana Sigor, wameweza kufika katika eneo hili maksusi ili kuweza kuzindua mradi wa maji ambao wanasema kwamba itaweza kuwafaidi wakazi kwa kiasi kikubwa. Eneo bunge la Soy, labda kwa uchache tu, ni eneo ambalo linapatikana kitaifa takriban kilomita 40 kutoka mji wa Eldoret, na kama ilivyo kwamba ina idadi kubwa ya watu, hivyo watu wengi hasa hutegemea maji katika shughuli zao za kawaida, na kwa siku ambazo zimekuwa zikipita pamekuwa na uchache wa maji, na ndiposa labda serikali kuu imeamua kuweza kuja kuwasaidia wakazi. Na moja kwa moja nitazungumza na katibu katika Wizara ya Maji, labda utuambie mradi huu umewagharimu shilingi ngapi na ni kwa nini hasa katika eneo bunge hili la Soy?
Vile mnajua, Soy constituency ni constituency ya Uasin Gishu ambayo maji ni huapa, na serikali kupitia kwa wizara yetu imetoa shilingi milioni 14 kusaidia kuanzisha hii mradi ya maji. Sources ya hii maji ni tatu na tayari tumeshaangalia ni maji safi na inakusudiwa ya kwamba itafaidi watu 12,500 na tayari mradi imekamilika. Tumejenga kiosks 4 ambayo wananchi watakuwa wakitumia, na vile tumetembea tumeona ya kwamba ni vizuri kwa sisi kuhifadhi misitu, environment. Tayari tumeongea na wananchi wa sehemu hii kuhakikishia ya kwamba wakati wanapata miti wapande miti yenye inaleta maji, si yenye inatoa maji. Tayari tumeona kuna mti blue gum ambayo imepanda kwa sources ya maji. Tumeeleza waofisa wetu wa serikali, haswa chief wa sehemu hii, kuhakikisha kwamba blue gum ambayo ni miti yenye inatoa maji inapunguza maji, ili tupande miti ya nyumbani, indigenous trees, ambayo itatuletea maji mingi.
Ndio. Labda kando na hayo kuna maeneo mengine ambapo mtakuwa mkiangazia, tukizingatia kwamba eneo la North Rift kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitegemea labda mvua kutokana na miti mingi ambayo inapatikana katika maeneo mbalimbali yakiwemo Kaptagat, kule katika eneo la Elgeyo Marakwet ambapo tuna misitu. Je, kuna maeneo mengine ambayo mnapania kupanua miradi hii?
Miradi kwa sehemu hii miradi ni mingi. Kati ya miradi yenye tumefanya ni ya Chabali. Tayari hata jana tulikuwa kwa Elgeyo Marakwet upande ya Chebara, ambayo tumeanzisha miradi ingine ya maji. Kwa ujumla Uasin Gishu katika 2016-2017 financial year mpaka wakati kama hii tukiwa national government tumesaidia Uasin Gishu karibu milioni 200 kuanzisha miradi ya maji kupitia kwa sources ya maji ama kwa boreholes. Yote tunafanya ili tuhakikisha kwamba tumechukua maji kwa wananchi.
Naam, Wambua, vile vile tuna mbunge wa eneo hili ambaye ni Caleb Kositany. Labda tuambie mradi kama huu ina maana gani hasa katika eneo bunge lako?
Well, mradi kama huu kama vile umesikia itafaidi watu 12,500 na ni mradi ambayo tunataka wananchi wetu watapata afya bora, kina mama hawatakwenda safari ya mbali kwenda kuchota maji mtoni, watapata maji safi karibu na manyumba kwao. Kwa hivyo nafikiri hali ya afya pia itaimarika kwa wanafunzi na kwa wazazi wao, na tuna hata kwa mifugo, na pia wale ambao ni wakulima wanataka kupanda mboga ya kunyunyizia maji pia watakuwa na uhuru ya kutumia hiyo maji kwa hiyo kunufaisha biashara ya ukulima.
Ndio, labda kama kiongozi, maeneo mengine kwamba kuna wakazi labda hawajaweza kuelimishwa kuhusiana na uhifadhi mazingira. Je, nyie kama viongozi mikakati gani mmeweka ili kuhakikisha kwamba wakazi wanakubaliana miradi kama hii ambayo serikali imekuwa ikianzisha?
Well, hivi majuzi tumefanya mkutano na machiefs wote wa eneo la constituency letu la Soy. Tutafanya mkutano wiki ijayo na walimu na pia na wa MCA ili tuzingatie Kila mtu apande miti ambayo vile Mheshimiwa PS amesema, miti ambayo yatasaidia kuhifadhi sehemu ambazo tuna chemichemi ya maji, na pia tuangalie kwamba miti za blue gum ambayo tunajua zinatumia maji nyingi zipandwe eneo ambayo sio catchment area ya maji.
Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, nataka kushukuru serikali ya Jubilee kwa sababu hii ni maendeleo ambayo tunaona, na niwahimize wananchi wapigie serikali, wapigie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Deputy President kura tarehe 26 ili miradi kama hizi ziendelee.
Naam. Wambua, umeweza kumsikia huyu ni Caleb Kositany akiweza kuainisha ni jinsi gani wameweza kuhakikisha kwamba wakazi wanaweza kupokea na kukumbatia miradi kama hii. Vilevile katibu katika Wizara ya Maji akiweza kudadavua ni kiasi gani ama gharama gani ya pesa ambayo imeweza kutumika na wakazi wataweza kunufaika kwa njia gani. Wambua.
Asante sana Elvis, taarifa nzuri hapo kuhusiana na swala la maji na hasa wakati ambapo sehemu tofauti za Kenya sasa zina